Trizah mamake Muraya aliweza kupigwa na Karangu wa Muraya to an extent aliingia kwa bedroom 2 weeks ago. Leo tuko 22nd April 2026, but Esther Baumbach anasema Trizah alipigwa na bwana mwenye amedivorce 3 weeks ago. Sisi zote tunajua hii drama yote imeweza kutengenezwa for online purposes because Karangu ako kwa mazishi. Anyway, wadau, chai lazima tuikunywe venye iko. Nyinyi mtajua hii information venye iko. Mi hapo kwa investigation niliondokeanga kitambo. Mimi degree ya journalism niliweka kando, nikasema I will not use it again because haina maana, wacha tukunywe chai. Esther Baumbach 54 minutes ago ameweza kusema DV. Nikisema DV inamaanisha domestic, V for violence. Siwezi taja hiyo jina hapa. DV should not be tolerated whether you are dating or married. Hakuna mtu anafaa kuwekelea mkono. Leo ule mtu mshaachana, mbona akuje akupige? The nerve, the whole nanking nerve kitadhunduka. Hii chai inajaribu kupigwa na two bloggers. Blogger mmoja anaitwa Purity Nduta Macharia ambaye anatetea Karangu because kwa nini? Because Karangu leo ako kwa mazishi, lakini hii side ingine ya Trizah wanataka vita, wanataka kupiga tu vita. Yaani kuna kamati ya wamama iliamkanga Facebook ikaamua hatutaki kuona kitu kinachong'aa, sisi tutakupiga because tunakuchukia. Si I thought mtu akikuchukia nafaa aishie, hafai kuwa around you, but sasa social media imeanza kutufunza otherwise, na hapa sasa tunaona mambo iko otherwise. Wadau, kujani hapa. Esther Baumbach unapatiana chai siku ya mazishi, ukahaha useless. Sasa Esther ameendelea ka make another post, ni kama watu hawako wameelewa. Akasema 2 hours ago sasa, mulikuwa mnagoja Trizah aende mazishi, si ndio? Hata mimi siwezi enda. Uko tu sawa, ume maintain lanes vizuri. Makofi, makofi, iko wapi makofi? Hapana, huyu anataka hii, anataka hii. Ah, nice one. Ume maintain lanes vizuri, makofi ama ameenda na asijui. Okay. Naye Trizah akaenda hapo kwa comment section akasema, mimi siko desperate hivo. Hii vita imeanzia pale Facebook. Tukaendelea dakika kidogo, that is 14 minutes ago, Esther Baumbach amekuja na video ya nguo ambayo imeraruka. Hii nguo ni ya orange kama ile ya ODM hiyo. Alafu akasema mtoto ameandika na Kikuyu but nita explain. Mtoto wa wenyewe unamuuliza ha, ukamraruliwa nguo ukamwacha hivo, si mliachana, unamkuta mpaka bedroom kumchapa. Why? Kwani Kenya hakuna law? That man is not normal walai. Alafu akaandika T meaning Trizah, enda polisi. Alafu unamrecord after kumchapa ndio useme amekutusi. Of course atakutusi juu ako gaslighted na amekasirika. Ai, wacha niwarudishe nyuma kidogo. Esther Baumbach anakuanga na beef na Karangu, na the reason anakuanga na beef because wakati bwana ya Esther Baumbach alikufa, ile kamiti ya mazishi, nani alianda? Ni Karangu, na niye alikuwa nini, treasurer na organizer. So Esther Baumbach anasemanga Karangu alikulanga pesa ya mazishi because hii pesa ilikuwa inafaa kwenda kufacilitate mazishi, haikuwa ipatiwe yote Esther, but Esther alikuwa anataka pesa yote apatiwe.
That is what it happened. Before Esther atoke Kenya aende huko majuu, alienda Dubai au sijui sahii ako America, akaenda majuu, alafu after kukaa na wazungu, mzungu mmoja akaamua, "You know what, I'm going to marry you." I hope huyo mzungu hajui venye kuliendelea. It's okay. Mi wote huanga wanani nice. Mimi hii drama yao huanga na enjoy anytime, na enjoy. So wacha ikae venye tu iko. So watu wako comment section walikuwa zile za tuko stuck, hatuelewi ni hii inaendelea because wako slow runners. Unajua watu wale ambao ni fast learners ni wenye wako YouTube because hao wanaelewa everything. Nimeona Swita Bera amesema nipeeni namba ya Trizah nikuwe mentor wake kidogo for free. First advice I'll give her is to always set the camera whenever he see that idiot around her. That will be a good evidence in court of law. Wadau, Karangu amegaslightiwa. Wanataka tu mahali Karangu atakuja kwa social media and rant, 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 aseme hivi. Tunajua we are expecting all that. Na nimeona 25,000 women, not men, women wameweza kusema it is so nice that hukuenda kwa mazishi. In less than 30 minutes of Trizah kuandika pale ka video, amechukua kafoto, si video, kafoto akaweka Facebook, alafu akasema Jangili Dosi ameweza kupoteza funguo za gari, alafu akaonyeshana tu akitoka kwa gate. Yaani hii ni kama movie, ni kama drama. Wadau, kama ulikuwa umejipanga kulala mapema, I think that was not a good idea. Usilale mapema because leo usiku kunaweza chemka. Right now ni thenashara ya jioni na dakika 30 and we are going to post this particular video now. So wewe ukiona hii video, it's up to you uniambie kutakuwaje, but in case kutaripuka, nitawaweka live kwa mitandao yangu and I'll make sure uko updated, utajua venye mambo hii imehappen. Kitu ingine imenotiwa leo, watoto wa Trizah na Karangu hawakuenda kwa mazishi ya brother ya Karangu because kuna mavurugu ilitokea jana, but mzazi wa Trizah ama babake Trizah, mamake Muraya, alikuwa kwa hiyo mazishi na aliweza kusalimia watu. We all saw that. So najua analyst wataingia pale, wataweza kuanalyze everything that was happening. Mambo itakuwa mengi, shughuli zitakuwa nyingi. We know you guys. We know you, eh? We know you.
Tuko na evidence.
Najuanga kila mahali mnatembeanga na evidence kwa karatasi. Now, najua Esther anajaribu kugaslight ile side nyingine. Wacha tuingie tusikie Esther Baumbach atajibiwa aje na Purity Nduta Macharia. So immediately watu walianza kupata hizo madrama drama. Purity akaingia akasema a man can date six women at a go then settle with the slow one. This started in 1995 before they used to marry smart brains. But hata mi ukiniuliza, wacha niwajibu. Nowadays, wale watu wamebaki kwa marriages, you know why. Na niliweza kusema hivi, 2030 marriages will be gone and gone forever in Kenya. Niliweka specific in Kenya. Because of why? Because an empowered woman, a woke woman cannot stay in the same house with a man. Dem mwenye ako na pesa yake hawezi kaa kwa room moja na mwanaume. You know what is going to happen, especially in Kenya. Especially in Kenya. Mi kwa hizi nchi zingine juu sijai kuwa, siwezi ongelea za huko, but in Kenya niambie nimeongea uongo wapi?
Women in business. Niambie the successful women, women in the industry, women in the business, influencers ama nini, ambao wako wameolewa and they are still in the same same marriages. Niambie, nionyeshe tu mmoja. Sitaki hata unipatie na example, nionyeshe tu mmoja. Uniambie, "Ah, Baby Top, oh, Baby Top is a no. Oh, Dama, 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 da. Ah, Dama is not. Oh, Wanja, Wanja, Wanja. Oh, Wanja is not." So, nionyeshe that particular woman who is successful. We ukiona tu ako successful, jua naye bwana isekarasa haonekani. Nionyeshe. Mimi nitakupatia examples. Wenye walipata pesa wakaachana, Sarah Kabu. Tuongeze nani? Everyone. Mi niko na example 110,000. So, tell me why. So Purity Nduta in the next post akasema, "Nimetoa post juu naona tu desperate housewives tumejam. Esther Baumbach, wekelea post kwako to support the motion." Alafu Purity Nduta akasema, "Foolish women." Sasa wamejaa pale kwa Facebook page yake, na unajuanga na nashinda nikiwaambia, ukitaka kuona mahali kuna kuanga na the desperate F women wenye hawakwangi wajanjale kwa mambo zingine, wanakuwa wamejaa Facebook. That is the thing. See you in the next one. Bye bye.